Kwa hiyo ushauri kwa akina mama, nenda jikoni, chakula hakijaja, kionje mapema, usikilize kina ladha gani. Hiyo ladha ndio aliyozoea kula mmeo. Kama ndio sawa, kije mezani. Kama sio, fanya marekebisho. Hata mayai yanapatikana, kakaange mayai. Lakini utaona leo vijana mnaoa, wazee tumeoa, watu wanawake na waume zao. Heshima ya ndoa iko kwa muda mchache, lakini vitu vingine vilivyobaki ni kwa dharau na kiburi kikubwa. Acha dharau kwa zawadi yoyote. Ukifanya ile dharau, mume wako atakata tamaa, atakukatia tamaa. Kwanza huna shukurani hata anapokuletea zawadi ya aina yote. Sasa hii hata hiki kitenge chenyewe kweli, naona kinafaa kuvaa mimi kweli? Anakigeuza geuza, anakiangalia. Huyu mwanaume amewaza, ametafuta, anakuletea, akitamani umwambie mume wangu asante, lakini unakipondea kile kitenge. Huyu mtu unafikiri kesho atafanya kazi ya kuchagua kitenge? Atajua mwenyewe. Ndio lugha inayokuja kwamba atajua mwenyewe huyu, mimi sishughuliki naye tena. Utaona kila akija na nguo ya watoto, maana mtoto akipo, asante baba, asante baba, mtoto anashukuru. Nguo iwe nyeusi atashukuru, iwe nyeupe atashukuru, lakini wewe unaanza kuigeuza. Sasa hii hata kwa wakina mama wenzangu, wewe unaona hii kweli? Sasa mzee hawezi kukujibu, anasema sawa. Sasa subiri, tasubiri sana. Tengeneza akili ya shukurani hata kama ni kibaya, lakini pia uwe na mawazo ya kumshauri kwa hekima kwamba mume wangu, mimi kitu fulani nakipendelea. Sisi wanaume tukiona mke wa mtu amevaa, baadhi yetu, wengine sijui, mimi binafsi nikiona kitu fulani amekivaa mtu kimempendezea, yani ni kama vile nakiarrange kwa mke wangu kwamba hiki angekuwa ni mke wangu amevaa, na namechisha naye, naona hata huyu hapa sawa. No, nawaza na yeye apendeze vile vile. Sasa kama nitampelekea kwa bila kumshauri tena, aanze kunichallenge, si kitu gani? Naambia asante. Baba anasema tutakutana kwenye nini? Kwenye matokeo.